Ai, tumpe nafasi.
Siri itoboke.
Wasubiri hawa wa Kenya.
Yeah man.
Acha tusikie huu mzenge. Tupate kujua kama huu mzenge.
Unaita mtoboaji mzenge.
Mzenge ni shenge huko Malawi.
Mzenge ni nani?
Morio.
Oh, mzenge ya, ni mal oh.
Ni Morio huko Malawi. Radio Jambo, vipi mzenge?
Hello.
Ala,
Ala, si mzenge.
Madam, habari yako?
Nzuri.
Hapa ni Radio Jambo, Mbusi na Lion Teketeke. Jioni yako iko salama?
Iko poa.
Tunaona una siri unataka kutoboa. Unataka kutoboa siri kwa nani?
Nataka kutoborea jamaa mwingine naishi na yeye.
Unaishi naye miaka ngapi na siri ni ya miaka ngapi?
Tulijuana 2022.
Aha.
Hello.
Tunakusikia.
Na hii siri ni ya miezi.
Haya, mtobolee basi siri, dakika 3 unazo.
Nataka kumwambiaje? Wewe jamani Karo, mimi nataka nimwambie mimi achane na mimi, mimi sina bola yake.
Aha.
Mimi nilitoanga.
Ala.
Kumdanganya na mdanganya, mimi achane na mimi kabisa, juu hata simpendi.
Kwa nini Karo unadanganya boy child hivyo?
Kwanza si boy child, karau.
Ni karau? Wewe jamani karau.
Yaani unataka kusema ulitoa mimba ya polisi?
Namdanganya niko na mimi sina.
Sababu ipi ulifanya ukatoa hiyo mimba ya polisi?
Huyo mtu ni mhashi, ni mkali.
Ni mkali kwako ama ni mkali tu sababu yeye ni polisi?
Mimi ni kama hiyo dikteta, kila saa ana command, kila kitu ni kucommand.
Na sasa mimba ulitoa ikiwa na miezi ngapi?
Ulikuwa na miezi 3.
Na bado paka saa hii hajajua umetoa mimba?
Hajajua.
Na bado mnaishi na yeye?
Anatembeanga tu.
Anakuja kukuvisit. Na sasa si akigundua atashika mori.
Hata kucommand.
Mimi hata nataka kuhepa.
Usiepe kabla utoboe siri. Sasa wewe acha nikuulize sasa. Kama unajua huyu jamaa umpendi, huyu jamaa hutaki kukaa na yeye, mbona unamdanganya uko na mimba yake bado?
Nilikuwa nimeshika nikafikiria atatulia. Saa zingine kama amelala vyenye ameshida akikimbizana na mambusu ndio unasikia anaongea usiku. Sasa unaona hata kama anaweza kupiga risasi usiku.
Ala, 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 anaota mpaka akishika watu usiku.
Ni polisi wa doria ama ni polisi wa upelelezi?
Ni Kenya Police.
Oh.
Okay.
Sasa anakujanga na hii kifaa nyumbani, hii bunduki.
Sometimes.
Anakuja na bunduki nyumbani.
Sometimes, sio kila saa.
Oh.
Na nini na hongo anakuleteanga?
Sasa hata kama ananiletea na kila kitu ni kukomaa, kila kitu anakuita nyang'ao, mimi sipendi.
Kuitwa nyang'au pia ni kitu mbaya.
Nyang'au.
Ngaje Osiemo anaitwa nyang'au.
Nyang'au tunajua mmoja tu.
Sasa mtobolee siri Karo basi. Toboa siri, labda anakusikiza saa hii, na akisikiza siri ukitoboa saa hii jioni leo anakuja kutembelea ama
Hata nimetoroka siko huko.
Okay. Lakini anaweza kuja anytime.
Lakini hatuishi na yeye, ndiye anatembeanga tu.
Haya, mtobolee siri basi.
Mimi nataka nimwambie. Anaitwa Mwangi. Mimi Mwangi nataka nikwambie mimi sina bola yako. Wacha kushinda ukinisumbua ati nitazaa nini. Mimi sina mimba, nilitoa na wacha na mimi na ninahama leo.
Na hiyo siri imetoboka.
Yaani mimi nataka itomboke.
Karibu sana. Acha tusikie Wakenya watasema vipi kuhusu siri yako, sawa?
Asante.
Karibu sana.
Wacha tusikie wanaja, lakini tungemuuliza huyu jamaa alikuwa vipi kwa hiyo sekta.
Hiyo ni mambo yao bwana.
Oh, ni mambo yao.
Wewe mambo ya watu kwa bedroom unataka kujua kwa nini?
Unajua nilikuwa nataka kujua, Nilikuwa nataka kujua hii mimba alitandikwa kivipi?
Kuna sababu gani? Mimba inatandikwanga tu ile design. Whether ukuwe sekta uko na stamina ama una stamina.
Ama huna.
Hapana, si ulisikia
Bora manii anafanya kazi.
Hata si ulisikia ule mwingine kalikuwa kamoja tu.
Kamoja kana uzito.
Oh.
Na pia kuna uzito ya Haya ndio kumwaya mtama huo.
Kuku wakiwa wengi.
Yes, siri ndio imetoboka kama kawaida.
Tu
Mchezee hii abortion is a crime, alafu tukuje tusikie Wakenya wanasema vipi kuhusu siri.
kuhusu hiyo siri.
Sio?
Lazima.
Abortion is a crime.